Sijawahi kumwandikia mtu.
Sure.
Yes, of course.
Hata brother.
Sijawahi kumwandikia mtu. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hicho alichonibariki na ndo hicho hicho. So kama ningekuwa nimemwandikia mtu ningesema tu kwamba nimemwandikia mtu. Sio dhambi kumwandikia mtu, na sisi ni familia pia.
Yeah, man.
Na inatokeaga sometime tu kama unakuta mtu anafanya kazi lakini kama kuna neno labda wewe unalielewa likienda katika jamii linaweza likawa lina utofauti au upokeaji, unaweza kumwambia bwana hilo neno kidogo kama halijakaa sawa. Na sio kwa wasanii wenzangu tu, hata mimi pia naweza nikawa nimeandika kitu tofauti, watu wakaja na wakanambia kwamba hicho umechoandika ni tofauti.
Okay.
Yes. Yeah.
Sawa, safi sana.
Yes.
Kitu kingine ambacho nataka kufahamu kutoka kwa Ibraah. Yes, ni miongoni mwa vijana ambao wamekuja na ana uwezo fulani wa kufanya vizuri, tumeona kile ambacho anakifanya.
Yeah.
Unamwona Ibraah anakuwa kutoka kwenye code moja kwenda kwenye code nyingine, kuwa ni msanii ambaye anafahamika Afrika nzima, au bado kuna jitihada inabidi tuziweke ili uweze kusogea hapo?
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi nadhani mimi nakuwa kadri ninavyozidi kusogea jinsi ndio ninavyozidi kukua, kwa sababu Ibraah ambaye alikuja hapa kwa mara ya kwanza kabisa sio huyu ambaye anaongea hapa sasa hivi. Yes, kwa nishukuru uongozi wangu. Konde Music Worldwide ni management ambayo ina mipango mizuri na mimi.
Safi sana.
Yes.
Yeah.
Ujue ukweli huyo, yani mimi nimeamini anavyosema Ibraah alokuja kipindi kile sio sana huyu. Mimi niko wala sibishi. Kwa sababu Ibraah kipindi kile alikuwa hawezi kumposti Fahyma.
Okay.
Huyu anamposti Fahyma ambaye alikuwa mzazi mwenzie na nani?
Na Rayvanny. Yeah.
Kuna namna
Huko kujiamini umekupata wapi Ibraah? Kuna nini kinaendelea between wewe na ile binti?
Fahyma.
Fahyma ni mwanamke wa Kitanzania pia, ni kama sister yangu tu.
Okay.
Nilipost tu kama ninavyopost watu wengine. Yes. Yeah.
Wengine wanaposti labda wanaimba nyimbo zako, lakini yeye umempandisha hivi yani.
Yes.
Alafu muda umempandisha ni muda ambao watu kama wana misukosuko ya mapenzi hivi.
Nilipenda tu, nilipenda picha. Nilipenda picha yake, picha yake ni nzuri. Of course sijamposti kwa ubaya sababu sijaandika chochote kibaya. Mimi nimemposti, nimeandika Mama Jidi.
Okay.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa jinsi ambavyo inaonekana hakuna ukaribu mkubwa kati ya Ibraah pamoja na Fahyma.
Fahyma.
Na jinsi story ilivyo ni kwamba moja kwa moja, yani kama hakuna biashara ambayo mnafanya mtakuwa ni wapenzi.
Yes.
Kipi ni sahihi kati ya hivi viwili?
Jamani wangwana, nieleweke kitu kimoja, yule sio mpenzi wangu na sijafikiria kuwa yeye anaweza kuwa ni mpenzi wangu.
Weka mic vizuri yule.
Na nilimposti tu, kwani watu wanaoniposti mimi wote wanaobishana na mimi au wana undugu na mimi, au watu wote naoposti wana undugu na mimi?
Bwana Ibraah, bwana Ibraah.
Sasa wengine wako na kitu wamefanya.
Kwa nini usimposti Rehema ba Rehema?
Yeah.
Hivi yule alikucharaga tattoo ulimposti yule?
Ni yupi huyo? Sababu mimi nimechora na watu wengi tatu bro.
Sasa Nana.
Anaitwa Nana yule.
Nana. Nana sikupata bahati ya kumposti.
Sema unaonekana na Mbosso yule.
Ameona na boss? Ni mwanangu Nana.
Yeah.
Nana ni mwanangu.
Mwanako sana yule. Lakini pia ukumposti yeye.
Sikupata bahati ya kumposti, labda nilikuwa nimetingwa na Fahyma nimemposti.
Ila Fahyma au sio?
Yes.
Utaendelea kumpost au ndo post ya mwisho tutaona? Maana unajua alishuka na waraka ile akasema
Kama siku nyingine kama siku nyingine pia atapiga picha nzuri kama ile, naweza nikamposti tu. Mimi mwanamke tu
Okay.
maana yule waraka wake
siposti kwa ubaya mimi. Mimi naposti yule ni Mama G, nimeandika Mama G pale.
Okay.
Nimemuita jina la mwanae, sijaandika ni mpenzi wangu jamani, tuelewane.
ila unamuhusudu.
Hapana, sijawahi kufeel hata kwamba anaweza akawa ni